Refresh.
Kabla tujaenda international, wacha tuwasikilize kwanza walimwengu leo wana lipi la kusema, na habari ambayo wanayo walimwengu na wanachohitaji kuzungumzia ni suala la Jacqueline Wolper kusemekana kwamba amejifungua kimya kimya. Hebu tuwasikilize wana nini cha kuongea.
Ujauzito miezi 9 kimya
kimya,
kajifungua mtoto kimya
kimya.
Hataki mambo yake ajue.
Kajiepusha na nini?
Eh?
Kajiepusha na nini?
Kajiepusha na walimwengu.
Kwani kuna sababu ya mtu kumweka mtoto wake kumwanika mitandaoni?
Tu labda ameamua kutokumweka mtoto wake kwenye mambo ya media, hataki.
Mtoto ni wa jamhuri, sio kwake peke yake. Mtoto ni jamhuri nzima. Unapozungumzia mtoto unazungumzia government, kwa hiyo unazungumzia jamhuri nzima.
Wewe unamtangaza mtoto wako, kuna mwingine mpaka leo mtoto hajapata.
Mjomba, mimi nashindwa kuelewa kwa sababu yule superstar anajitambua na kila kitu. Labda kichwa chake mwenyewe ndio serikali yake kaamua kufanyia hivyo.
Watoto wengi sasa hivi ambao mna expose kwenye social media ndio hao ambao sasa hivi wanatia aibu wazazi wao.
Tatizo hili.
Sio tatizo, ni kesi. Yani kama ndo mimi jaji babangu miaka 1000. Jackie kama kazingua au sio? Hakuna haja ya kumdiscuss mtu ambaye hataki kujifikiria yeye. Unajua kuna akili ndogo nakwambia, yani kama wewe hujitambui mimi siwezi nikakufikiria wewe.
Kwa sababu kama ameamua kumficha mtoto wake, kwa sababu mimba sio matangazo.
Hapana.
Kwani shida nini? Noma nini? Noma gani ambayo ipo mpaka ufiche?
Kwa mimi nadhani sio matangazo. Tutamjua tu kwa staili nyingine, sio lazima uanze kumtangaza kwamba nimejifungua kama watu wanavyopostigi mara kamkono, mara sijui kasikio. Sio lazima.
Ni kweli hata mimi sijapenda ile tukio. Ndio.
Nimpigie simu utaongea naye hapa. Uko tayari kuongea naye? Nimpigie simu.
Hapana, mwache hilo jambo lake binafsi, siwezi kuongea naye.
Hajitambui.
Jackie
hajitambui. Kwa anajitambua kwa sababu kuna watu wengi ambao wanamwangalia yeye kupitia yeye, si ndio? Kwa kuna mazingira fulani hajielewi.
Sio lazima kwa sasa hivi. Labda kwa baadaye.
Ni mzuri kwa sababu anataka kuwa na privacy yake. Najua watu wengine wanakuwa na maneno mengi wakianza kuona kitu mimba atataka ajue baba nani. Umeelewa?
Kabisa sana tena. Sio nzuri. Na kwa nini ametuficha? Hatujui kwa nini ametuficha. Sio nzuri kwa kweli.
Mimi nampongeza kwa sababu ameamua kuwa tofauti. Kwa hiyo mimi nampongeza.
Upande wangu mimi sio lazima sana kumexpose mtoto kwenye social medias.
Awambie watu kwa sababu kuna watu watumia gharama ndio kununua bando nini, afu mwisho wa siku hivyo. Haelewi inakuwaje. Ungekuwa ni wewe nikuulize mtangazaji.
Kwa hiyo mtoto wake abaki hivyo hivyo, sijakaa kama mtoto wa nani?
Wakajala anatuaibisha.
Futa hilo jina, taja mtoto mwingine.
Sina mtoto mwingine wa kumtaja, ndio huyo huyo. Na ndio ambaye sasa hivi ana trend mitandaoni huko. Baba kamkataa sasa hivi. Ameshasema yeye hahusiki.
Unasema?
Hahusiki.
Nani?
P-Funk.
Kamkataa nani?
Sikamkataa mwanae.
Hivi unavyoniambia.
Baba wewe hujui.
Baba akamkataa mwana.
Baba amemkataa mwana, anasema hamjui na hahusiki kwa sababu inaonekana ameshaongea sana. Hiyo yote kwa sababu ya social medias.
Kwamba kama anaweza kuchukuliwa hatua nini, kwamba sisi mashabiki wake tumjue mtoto hata tumuone fresh, ila kama kaza kimya kimya na vyombo vya sheria vipo kama hivyo vitamfuatilia, tutamuona tu. Unajua mjomba wangu. Si tupo tunaendelea kuishi dunia ya Mungu, vitu vya mzungu.
Refresh.